Yes, kidesign kipekee sana kama Bantu TV tumeanza kuwabamba, alafu sijui kama mkitopea tutaweza kuwezana. Sawa, kwenye MRC mnaitwa Ninja mmoja. Yes, na design fulani kama wanasema vita ya wanajeshi, alafu design kama mizimu na mgambo. Sawa. Kwenye MRC mnaitwa Ninja moja Bikize Crispin all the way from MIGMO TZ, na hii ni Bantu TV. Subscribe na kubonyeza alama kengele, alafu tunaenda ulimwenguni kidesign ya kipekee zaidi. Sawa. Bana, leo hii design kama ulikuwa umepitwa na hii, basi acha nikujuze fast fast na harakati zile zimeenda sawa vile vile ambavyo michongo inatakiwa iende sawa kule ulimwenguni, kwa sababu tunaenda ulimwenguni kupitia Bantu TV. Kama ulikuwa umepitwa na hii bwana, shirika la Essence Festival imetangaza rasmi tarehe na mwezi ambao mashindano tafrija itaenda kufanyika kule nchini Marekani. Na nafahamu kwamba tafrija hii huwa inafanyika kule nchini Marekani. Na sasa kule nchini Marekani bwana, kama tunavyofahamu kuna ile lockdown bado inaendelea kule kwa sababu masuala zima la corona nini na nini. Watu kana hisi kama huenda kama mwaka huu hii festival haitofanyika kule nchini Marekani kwa sababu ina lockdown hii ambayo ipo sasa hivi, design kama haitoweza kufanyika, lakini Essence Festival wametangaza tarehe ambazo design kama hii issue itafanyika kule na wasanii wakubwa sana kutoka duniani linaenda kufanyika hilo shindano kule. Sawa bana, kutoka Tanzania msanii pekee ambaye ameenda kutuwakilisha kule Tanzania ni Diamond Platnumz bwana. Diamond Platnumz ndiye msanii pekee ambaye amechaguliwa kwenda kuwasilisha kule katika tafrija ya Essence Festival. Bwana Diamond Platnumz yeye ndiye ambaye amechaguliwa pekee. Ifahamike kwamba mwaka jana shindano hili lilifanyika na watu ambao walikuwa wametoka nchini Tanzania kwenda kushiriki kule walikuwa ni wawili, alitoka Vanessa Mdee, alitoka na Rayvanny, lakini kwa mwaka huu ametoka Diamond Platnumz peke yake. Na watayarishaji wa shindano hili wamedai kwamba wenyewe wapo ki professional zaidi, yaani wapo ki professional zaidi kwa sababu wanaenda kufanya kazi ambayo kazi kama kazi ambayo itafanyika kule ni kazi kubwa, na licha ya lockdown hii kuwepo, lakini wenyewe ili tafrija amejiandaa vizuri zaidi, itafanyika vizuri zaidi. Huenda ikawa itafanyika kama ile ya MTV Base ambayo ilikuwa imefanyika kule na Diamond Platnumz pia alienda kuhusika, Diamond Platnumz pamoja na Nandy, show design kama ile ambayo ilifanyika kule, huenda wakafanya kama vile na watu wakawa wamestream mtandaoni kuiangalia online. Inaweza kawa vile au inaweza kawa design kipekee ambayo wao wataiandaa pia kufanyika, lakini Diamond Platnumz kutoka Tanzania pekee yeye ndiye ambaye anaenda kuwasilisha katika hiyo tafrija ambayo inaenda kufanyika kule nchini Marekani. Sasa tarehe ambazo wamezitangaza itakuwa ni mwezi wa huu wa tano, ni tarehe 25 mpaka tarehe 28 June na Julai 2 mpaka Julai 6 ndiyo ambayo itaenda kufanyika kule nchini Marekani. Kwenye June 25 mpaka 28 na Julai 2 mpaka Juni mpaka Julai 6 of course ndo tarehe ambazo itaenda kufanyika kule nchini Marekani. Essence Festival zitaenda kufanyika kule nchini Marekani. Sawa bwana, ko to stay tuned, tusikilizie huu mchongo ambao unaenda kufanyika kule kwenye MRC. Naitwa Crispin Ninja Moko, nimesimama kwenye MRC design kama video, subscribe na kubonyeza alama kengele, alafu michongo hiyo imeenda sawa sawa, si ndivyo eh?